Wakazi wa kijiji cha Gasuma wilayani Bariadi wamevamia shamba moja na kuanza shughuli za uchimbaji wa madini wakidai kuwa eneo hilo lina madini ya dhahabu. Licha ya kutofanikiwa katika zoezi hilo, lakini bado wana matumaini kupata madini, ambapo wameomba serikali kupeleka wataalamu ili kuchunguza na kuona kama kuna ukweli wa upatikanaji wa madini ya dhahabu katika eneo hilo. Rema Evans na taarifa zaidi.
Wananchi wameonekana wakiendelea na shughuli za uchimbaji katika eneo hilo, huku wengine wakitumia fursa hiyo kufanya biashara kwa wachimbaji hao.
Sasa wale wataalamu wa vipimo tunaomba watupimie vizuri ili tupate nani uhakika wa mali ambapo zipo.
Mimi ni mpenzi sana na napenda sana dhahabu, napenda sana dhahabu.
Tuko Gasuma hapa tunahangaika na mgodi huu, lakini hatujapata majibu, na mpaka sasa watu tunahangaika, tuna njaa na mpaka sasa tunahangaika sana. Naomba serikali mtuachie nafasi jamani, tujaribu kuhangaika.
Lakini nimefika kwenye site nimekuta, yani tuseme kwamba wataalamu wamepima sample yenyewe haionyeshi kwamba kuna madini hapa, bado haijaonyesha kwamba kuna madini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba wananchi wao wavumilivu, kama kuchimba wachimbe, kuangalia polepole, lakini dalili yoyote haijajulikana kwamba kuna mali.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi ni mmoja kati ya watu waliofika kushuhudia shughuli hiyo ikiendelea. Anatoa wito kwa wananchi kusubiri tafiti za kitaalamu zifanyike.
Labda tu tupende kutoa shime kwa wananchi wa eneo hili na wananchi wanatoka maeneo mbalimbali. Swala la madini ni swala nyeti na swala la kitaalamu kidogo. Kwa hiyo tungeomba tuwaache wataalamu kwanza, kwa maana ya afisa madini mkoa aweze kujiridhisha, na kama yatakuwepo basi yatatangazwa na utaratibu utatangazwa.
Tayari mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga ametuma maafisa wa madini kwenda kufanya uchunguzi katika eneo hilo na uchunguzi unaendelea. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.